Waislamu gatuzi la Isiolo hii leo walikusanyika katika maeneo mbalimbali kuadhimisha Eid-ul-Adha, sherehe ambayo huadhimishwa siku ya 10 ya mwezi wa Dhul-Hijja kulingana na kalenda ya Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Majina naitwa Hassan Isaac Ismail, imam ya Jamia Mosque Isiolo. Cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha uwanja wa Wabera, tumesali sala ya Eid-ul-Adha al-Mubarak. Hiyo uwezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio uwezo yetu ambayo imetufikisha hapa, bal ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na jambo la pili, ningependa kufikisha Waislamu wote, hasa Waislamu wa Isiolo County, mahali ambayo nyinyi mko, nasema Eid-ul-Adha al-Mubarak, Eid Mubarak. Jambo la pili, ndugu Waislamu, najua Eid tumeidi, tumefanya mashallah, tumesherehekea vizuri sana. Message yangu ya kwanza, wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebatia nguvu, amebatia mali, mkumbuke Waislamu wenzenu ambaye hawana nguvu, hawana pesa ya kununua na mbuzi, hawana kitu ya na sherekea na Eid, mkumbuke.
Kwa majina mimi naitwa Abdikadir Hassan, mwanaharakati, chairman Isiolo Human Rights Defender. Kwanza nawatakia Waislamu wote wa Isiolo, Kenya na dunia mzima Eid Mubarak. Washerekee kwa amani na wakumbuke wale wasiobahatika kwa jamii, maskini na fukara, wale ambao wako na kitu wasaidie wale ambao hawana kitu.
Kila Waislamu wa hapa Isiolo tupendane, tuwe kitu kimoja, na kila mmoja ashughulike na mwenzake, tukumbukane kwa mambo ya dua na mengine insha Allah taala. Mungu atufanyie kheri inshallah.
Adan Hussein. Eid Mubarak kwa wakazi wote wa Isiolo na dunia nzima. Leo ni siku kubwa kwetu kwa Waislamu wote duniani. Leo ni ile siku ambaye mandugu zetu, madada, mandugu wote tunajumuika sisi sote ili tuweze kufurahika sote pamoja kwa siku hii ya leo, ambaye sisi Waislamu tunajua leo ni sherehe kubwa sana, ambaye pia ni sunna ambaye tunaweza sema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kufanya siku kama hii ya leo, ambaye ikakuwa ni siku muhimu katika siku zote ambazo zimekuwa zikifuatilia hapo awali. Na siku kama hii ndio siku ambaye sisi Waislamu tunaruhusiwa kuchinja angalau hata kama ni mbuzi. Kwa hivyo, na tena natumai Waislamu wote wako salama, na pia ningependa kuwish all the Muslim across the world happy Eid Mubarak.
Maadhimisho hayo huandaliwa kwa maombi ya dhabihu ya kuwachinja wanyama kwa ukumbusho wa hiari ya Nabii Ibrahim kumtoa dhabihu mwanawe kuambatana na amri ya Allah.
Jambo la pili, ndugu Waislamu, tumefanya Eid. Hii ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatuuliza kesho sisi kama Waislamu. Eid ambaye mnafanya, msiende mahali ambaye haifai, msiende mahali ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapata dhambi kubwa kesho mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaulizwa wewe. Na jambo, message yangu ya kwanza, msiende mahali mbaya ambaye mahali ambaye Mwenyezi Mungu hawapendi, mahali ambaye anasherekea mambo zingine, mnafanyaga kitu ambaye kinyume ya sharia. Na hiyo ni jambo la kwanza ya Waislamu wa Isiolo.
Wakazi kaunti Isiolo wakitumia sherehe hizo kutoa wito kwa viongozi wao kujiepusha na siasa za marumbano na kurushiana cheche za maneno na badala yake wahudumie wakazi wa kaunti hii.
Tuko za kaunti wa Isiolo, tuko na amani alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupatia amani, lakini kila mtu ako na jukumu ambaye Mwenyezi Mungu kesho ataulizwa, ikiwa rais ya Jamhuri ya Kenya, ikiwa na governor, ikiwa na senator, ikiwa na women rep, MB mpaka MCA. Kuna jukumu Mwenyezi Mungu atauliza, utajibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umechaguliwa kufanya wananchi watukufu, si kama saa hizi ambayo tuko na Isiolo County, mambo ya kupigana, badala ambayo unafanya kazi wale ambaye hawajiwezi, wale ambayo umechagua nyinyi, kuliko badala inasaidia mahali chochote ambayo wako Ndio napigana hiyo, hatufai sisi kama Waislamu, na tunasema na hiyo jambo ambayo inaendeshwa hasa kwa kaunti ya Isiolo tukomeshe kabisa, na mrudiane kwa kiti na muelewane. Hiyo ndio ni heshima ya kwanza. Naongelesha viongozi wote hasa wa Isiolo County. Kwa haya, salamu.
Mimi nawasihi viongozi ya Isiolo wawe na maadili mema, wawe na integrity, wasiwe ni watu ya kutusi wengine na kukosea wengine adabu, na hiyo ni kukosa integrity. Kwanza mimi nasikia mbaya nikiona kiongozi ambaye alichaguliwa, ambaye ako juu ya kiti, anatusi wakina mama. Hiyo ni aibu na ni aibu kubwa, na hiyo sio sifa ya Waislamu. Waislamu ni watu ambao wako na adabu, ni watu ambao wanaheshimu wakina mama, ni watu ambao kuwa wako na maadili. Na ukiwa na heshima na aibu na adabu, hauwezi tusi mama ama mzee ama sheikh juu ya jukwaa. Kwa hivyo mimi nawasihi viongozi wa Isiolo wawe na heshima na wawe na adabu, wasiwe wanatusi wakina mama juu ya mimbar.
Kupendana, mambo ya siasa tujaribu kuyatengeneza iwe mambo mazuri.
Mwanakati Abdikadir Hassan akashifu vita na mauaji yanayoendelea kule Gaza.
Mimi kama mwanaharakati nasikia uchungu sana nikiona ya kwamba Gaza watu wanauawa bila sababu, watoto wanauawa bila sababu, wamama wanauawa bila sababu. Na waomba Waislamu dunia mzima tuamuke, tusimame na watu ya Gaza na tupiganie haki ya watu ya Gaza, kwa sababu wale ni binadamu kama sisi. Leo wanauawa kwa mashule, leo wanauawa katika mahospitali, leo wanauawa katika majumba zao na Israeli ambao kuwa International ICC, International Court imesema Netanyahu ni muuaji. Netanyahu anaua watu bila sababu, anaua watoto bila sababu. Kwa hivyo naomba Waislamu wote duniani mahali tuko katika siku hii tatu ya Idi tu demonstrate na tupiganie wenzetu wa Gaza. Asanteni sana.
Nikiripotia Kamachu TV kutoka mji wa Isiolo, langu jina ni Wajumbi Kamachu.